Na wewe ukisema ninapambana na watu, utapambana. Hebu sema mimi si mshindani. Sema mimi ni mshindi. Wanaoshindana na mimi ni walioshindwa. Tunaelewana? Ukishasema nashindana, maana yake na wewe umeshindwa. Ndio unajaribu kushindana. Lakini ukishasema mimi ni mshindi, asili ya ushindi inaingia ndani yako. Sio miguu inayokimbia, ni ile nguvu ya ndani. Naelewana watu wa Mungu? Ile nguvu ya ndani. Ile nguvu ya ndani ikisema ninapambana, wachawi ni wengi, sijui nitashindaje, umeisha. Ndio maana Mkenya akianza mbio haanzi kama anashindana, ni kama mtu anaenda njia ya kawaida tu. Hao wengine wako hivi. Ni nini wanaangalia Mkenya yuko wapi? Mwangalie mwenzako, ndivyo wanavyokuangalia. Wanajua wewe ni hatari. Piga kelele, sema mimi ni hatari. Ongeza sauti. Ndio maana wanashindwa kulala, hawawezi pata usingizi, wanajua mimi sio wa kawaida. Hata kama mtu ameshatangulia mbele yako, ana nyumba 2, 3, 4, 5, isikutishe. Unakuja nyuma yake na pumzi unayo, utapita kama amesimama hapo mbele, utampita, utaenda mbali yake mpaka atashindwa kuelewa unani anayekunyanyua. Sema mimi ni mshindi na zaidi ya kushinda.
Na zaidi ya kushinda.
Tunakubaliana eh?
Kubaliana.
Hakuna cha kufanya msukule hapa.
Hamna kitu.
Sasa angalia hii inayofuata hapa chini ndio kiboko. Mstari inayofuata hapa chini ndio balaa kabisa. Yaani hapa ndio tunawavuruga mazima. Uwe. Nimezaliwa wakati mzuri. Anasema hivi, lakini katika mambo haya yote tunafanya nini? Na zaidi kwa yeye aliye, kwa maana nimekwisha kujua hakika ya kwamba, sikiliza hiyo lugha, kwa maana nimekwisha kujua hakika ya kwamba wala nini, wala
Zaidi ya kushinda. Tupenda. Wala mauti, wala uzima, malaika, mwenye mamlaka yaliyo.
mpaka na nani, mpaka na nani, mpaka malaika. Hebu niambieni jamani, mpaka malaika. Haki ya nani wamekwisha? Hakuna cha Gabrieli, hakuna cha Serafi anayeweza kaingilia hii covenant kati ya mimi na Yesu. Mimi nimezaliwa na Mungu, mimi sijaumbwa, nimezaliwa. Mnasikia hiyo tofauti?
Amina kweli.
Hii ni nyumba imejengwa na mafundi, tunaelewana? Kujenga hii fundi sio sawa na mimi mwenye nyumba. Mimi natamani kuliko hii nyumba, maana mimi ndio nimejenga. Mimi ni ya kwangu hii nyumba. Sawa sawa, iko hivi. Mimi nina mtoto, wewe una mtoto. Sema amen amen. Mtoto ana thamani kuliko vitu vilivyotengenezwa. Tunakubaliana? Mtoto ana thamani kuliko pikipiki ulioinunua. Pikipiki inaweza kuharibika, lakini mtoto akiharibika uchungu ni mkubwa. Sema amen amen. Adamu na Eva waliumbwa kwa mfano wa Mungu. Mimi sijaumbwa kwa mfano wa Mungu, nimezaliwa na Mungu. Sasa kuna tofauti kati ya Adamu na Eva na mimi niliyezaliwa na Mungu. Nimezaliwa, wote waliompokea amewapa uwezo wa kufanyika wana, na lazima uzaliwe mara ya pili. Mimi nimezaliwa. Ndio maana kule kwa Petro wa kwanza anakuambia tumezaliwa kwa mbegu isiyoharibika, kwa neno.
Amen.
Hebu muangalie mwenzako, mwambie unafanana na Yesu.
Unafanana na Yesu.
Sasa ikishafika mimi nimezaliwa, huwezi kunilinganisha mimi na malaika tena. Yaani mimi niko top. Na hakuna malaika aliyeketi kwenye kiti cha enzi. Hamna.
Hamna.
Lakini Yesu amefufuka, akafufuka pamoja na mimi, akaketishwa pamoja na mimi katika mkono wa kuume wa Mungu katika ulimwengu wa roho, juu sana kuliko ufalme. Mimi nimeketi na Yesu hapa duniani, niko kwenye mwili lakini in the spirit.
Amen.
Na hakuna malaika ameketi kwenye kiti. Halo? Sasa hapa anasema basi wala mauti wala uzima. Si ndivyo anavyosema?
Ndio.
Anasemaje? Wala nini?
Wala mauti wala uzima wala malaika wala wenye mamlaka wala yaliyopo wala yatakayokuwapo wala wenye uwezo wala yaliyo juu
Wala tena Mpaka wenye mamlaka, mpaka wenye uwezo, mpaka walio juu, mpaka walio chini, mpaka watu, kiumbe chochote kinginecho chochote, sijui kiko wapi chochote, hakiwezi. Biblia inasema. Alafu na Mkristo akwambia, mtumishi wa Mungu, vumilia, Mungu amekuandikia, ni majaribu yako. Mimi hayo ni yako. Unataka kuniingiza kwenye mti wa ujuzi wa mema na mabaya, nikubali nile ile tunda alafu nipite kwenye mateso. Huo mti nilishaukataa. Nimechuma tunda la uzima, nalikuja ili wawe na uzima kisha wawe nao tena. Nimeshaingia kwenye uzima mimi. Adam na Eva walifukuzwa wasije wakawa na lile tunda la ujuzi wa mema na mabaya, na at the same time wakakosa ukombozi, wakala tunda lile la ujuzi, wakala tunda la mti wa uzima, ikabidi wafukuzwe mpaka waje wapate ukombozi baadaye. Yesu amekuja ambaye sasa ameshatukomboa, tumeruhusiwa sasa kula matunda ya uzima. Leo mauti hairuhusiwi tena kukaa ndani yangu. Kifo cha kutengenezewa hakitatokea, ugonjwa wa kutengenezewa hakitatokea, umaskini wa kutengenezwa hautatokea. Mitego watakamatwa wao, waliochimba shimo wataingia wao, waliosema mimi maskini wao ndio masikini, waliojaribu wao wanifanye mimi niwe mtumwa, wao watakuwa watumwa. Piga kelele, sema amen. Sina haja ya kuhubiri tena, naomba nyamaza. Unamwogopa yule baba mkwe, ana maneno ya kiuchawi, anasema hutazaa. Nani? Mimi? Mungu wangu. Oh. Hebu piga kelele, sema mimi sio kama wao.
Mimi si kama wao.
Sema mimi ni kuhani wa kifalme, taifa takatifu, watu wa miliki yake Mungu.
Mimi ni kuhani wa kifalme, taifa takatifu, watu wa milki ya Mungu.
Alinijua tangu asili, aliniita tangu asili, alinichagua tangu asili, alinihesabia haki, amenitukuza.
Alinijua tangu asili, aliniita,
Hakika hapana mtu wa aina yoyote atakayesimama mbele yangu katika jina la Yesu. Sijui kama naelewa. Yaani mimi nasemaga jamaa, hii dunia ni nani? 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 Leo hapa kwa ushuhuda zamani, mwanamke amekuja kutuletea mayai mlangoni na nazi. Ilikuwa mwaka 97 nafikiri. Jirani. Zamani nilikuwa bado sijahamia kule kwangu. Mwaka 97. Nazi na mayai yameandikwa Kiarabu. Usiku nimelala, wakaleta nazi na mayai wakaweka mlangoni. Yameandikwa kwa rangi nyekundu na nyeusi kwa herufi za Kiarabu. Sijajua aliandika nini. Ilikuwa tu mama akiamka aanze magonjwa, mimi nikiamka labda nitakufa njiani, mimi nikitoka hapo labda nitagongwa na gari, sijui. Sijui. Mama alipofungua mlango, nazi na mayai hapo. Akarudi ndani haraka. Njoo amka, angalia kuna kitu ametokea mlangoni. Nini? Wameweka nazi na mayai zimeandikwa rangi nyekundu na nyeusi. Nikamwambia nazi, mayai, si Mungu ametuletea riziki. Mama anaona kama anafanya mchezo. Nikaenda nikachukua mayai, nikachukua na zile nazi, sikemei pepo shindwa, sikemei nguvu za giza, nikavunja mayai, nikaweka kwenye frying pan, nikaweka mafuta kidogo na mkate juu, nikageuza ukaiva, nikakamata na chai ya tangawizi, nikala. Hakuna kushindwa kwa jina la Yesu, toka pepo hamna. Nikapiga vizuri. Jioni nakuja kuitwa, jioni naitwa na mtoto ananiambia, mama naomba uje. Naenda kumwangalia yule mama, nimeenda na mke wangu, amekaa kwenye mkeka hapo nje kwenye corridor ya nyumba yake. Ananiambia, nisamehe, sikujua wewe ni nani. Nikamwambia umefanyaje? Nikamwambia mimi ndio nimeleta mayai na zile nazi mlangoni. Sasa nimeambiwa umekula na mimi huko naoza tumbo sahihi. Anaoza tumbo, hawezi kutembea tena. Wadudu wa chooni wanatoka kwenye njia ya haja ndogo, wadudu wale weupe waliofunza, wale weupe kama jinsi choo na kilivyoharibika, wale wadudu wanatoka ndani ya tumbo. Kwa ile mimi nakula, yeye anaoza tumbo. Na mimi nataka kuambia ndivyo ilivyo. Kama walikulisha chochote wataharibika wao. Kama walikutegea Chochote itawakamata wao, na ikiwakamata haiwaachi tena, haitawaacha, maana wewe uko katika kiganja cha mikono yake, umeandikwa kwenye mikono ya Yesu, kwenye ile alama ya misumari. Wewe umelipiwa gharama ili ufanye kazi ukaweze kutawala uchumi. Kama kuna mtu atakayejaribu, mikono yake itaoza. Anayesema usifanikiwe, yeye ataharibikiwa mikono kabisa. Ndugu zangu wananiogopa ninapowaambia hivi. Hakuna anayejaribu. Hamna. Hamna. Niliitwa na ofisi ya kijiji cha kwetu. Wakasema, mtumishi Longan, tunakushukuru umekuja kwenye hichi kijiji. Watu wabaya kwenye hichi kijiji wamekufa wote. Sasa mimi nimefanya nini? Wanajuaje mpaka wanishukuru mimi? Si mimi sijawajua wachawi. Kumbe habari zinaongelewa. Alienda kwa mhubiri, alienda kwa Longan, alienda akajikuta ameamka asubuhi anaumwa, hakuamka tena, akapelekwa hospitali amekufa. Na ni wachawi. Serikali ya kijiji inasema tunakushukuru umehamia hapa. Na mimi nasema kama kuna mtu yuko jirani yako anayezungukia nyumba yako, for surely kama unamjua huyu Yesu naye msema wa aina hii, kuanzia leo wakienda kizunguka wakimaliza hawatarudi kwenye kitanda wakiwa wazima, watakuwa wamejimaliza kabisa. Kwa jina la Yesu watajimaliza kabisa. Halo. Basi tusimame tumshukuru Mungu. Chukua sadaka kwanza. Haya, weka mkono mmoja tumboni. Weka mkono mmoja tumboni kwako. Kuna kitu kinachoandikwa hivi: Mungu atabariki uzao wako. Ili andiko hilo litimie, Yesu alikaa kwenye tumbo la mwanamke. Sasa huyu dada anatakiwa aone tu Mungu aliyeingia ndani ya tumbo la mwanamke, kumaanisha tumbo lake, na akabariki uzao wake. Kwa hiyo mtoto amebarikiwa. Hakuna ugonjwa utakaomshika huyu mtoto, wala hakuna pepo litakalomfuata kumtesa, asitembee au anguke au analia. Kuanzia sasa, katika jina la Mungu Baba na Mwana Roho Mtakatifu, na kutamkia baraka katika tumbo la mama yako ndani ya Kristo Yesu alipokaa tumboni. Miguu yako ikatembee na afya ya mwili wako ikakae imara katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, tangu sasa. Amen. Mungu ameshamponya huyo mtoto. Kuna katoto fulani kalinifuata pale kwenye jukwaa, ni nani alimsogeza jana? Kuna mama mmoja aliniambia kuna huyu mtoto anahitaji maombi. Hajafika eh? Anataka kujua nani anamfahamu yule mtoto. Unajua hali yake baada ya kuombewa jana? Ulijua shida yake ni nini? Okay, alinifuata mimi akaniambia haoni. Hata nikamwambia unaona kule mbali, akasema sioni. Hata watu nawaona hapa chini naona kwa shida. Nilikaona kakija pale chini wakati kabla hata sijaanza maombi, nikajiuliza labda ni mtoto anataka nimwombee, lakini nikawa sita kumwombea mbele za watu. Nilipomwona ameletwa pale kwenye jukwaa baada ya mkutano, nilimuuliza shida yako nini? Akaniambia macho yangu hayaoni, yamepoteza nguvu ya kuona. Lakini nilikagusa tu kidogo kwa mikono. Nikamwambia unaona? Akasema naona vizuri kama kawaida. Sasa naomba mumfuatilie yule mtoto leo jioni nimpate, sawa eh? Amen. Bwana asifiwe. Sema amen, amen. Kuna vitu ambavyo hata kama vimenenwa na wewe kinyume na wewe, sasa hivi kwenye fundisho hili naomba viondoe. Sawa eh? Kama kuna mtu yoyote anayehusika kiuchawi akakuweka wewe kuwa katika mapito magumu, saa hii wewe ni mshindi. Sema mimi ni mshindi. Kama kuna mwili unauma na maumivu yake umepambana nayo kwa muda mrefu, hayo maumivu lazima yatakuwa yanatokana na nguvu za giza. Mara nyingi kitu ambacho hakisikii dawa ya kawaida kinaweza kuwa kimetoka kwa yule adui. Maana kitu kinachotoka kwa yule adui kina asili ya rohoni, na kikiwa kina asili ya rohoni lazima tukipandie rohoni. Na ndio maana hilo tatizo tukiwa hapa mbele ya uwepo, inawezekana ukiwa umekaa pale umeshaponywa, inawezekana ukija kuwekwa mikono utapona. Nimemaliza mkutano kabla sijaja huku, nilikuwa Arusha. Nilikuwa naendesha mkutano pale pale kanisani kwangu sokoni. Na ule mkutano nilikuwa nahubiri siku ya kwanza na siku ya pili. Siku ya pili mtu mmoja katikati ya mkutano akanyanyua mkono akataka aseme neno. Alikuwa ni kijana. Akasema nimekuja na mama yangu kutoka Karagwe. Karagwe ni wapi? Kagera. Huko upande wa Kagera. Na mmekuja hapa, anasema tumekuja hapa kutafuta maombi. Tumeenda kwenye kanisa moja liko hapo karibu.
Kubwa tu lina watu kama 3,000. Na anasema tumekuwepo hapo na tunalala loji mimi na mama. Mama amepoteza watoto wake wanne kwa kifo ovyo. Matukio ya vifo ambavyo mama haelewi. Sasa mama anachanganyikiwa. Na mtoto aliyebaki ni mimi. Anasema huyo kijana. Mama amekaa tu, amekaa kimya, lakini watu wanaonekana sio maskini wa kiwango cha chini. Ni kwamba wako kwenye maisha fulani, lakini sasa ndio wamepitiwa na hiyo shida. Kwa yule mama yuko kwenye hali ya huzuni, na mtoto aliyebaki huyu mmoja anasema hivi, huyo kijana alipoenda kuchumbia akafanya harusi. Siku hiyo baada ya kuoa, sauti ya generator hii ya umeme ilikuwa inasikika ikilia kichwani mwake. Anasema kuanzia siku hiyo mpaka alipokuja kwenye mkutano hajawahi kulala kwa kufunga macho hivi. Na anasema nashangaa watu hawasikii sauti ya generator. Ikizimika hii hapa, nyingine na waka ya hapa katikati. Anasema ni sauti kubwa mno. Anasema nilikuwa nafika mahali nataka kwa kichaa, kwa sababu ninahangaika, silali hata nikipewa dawa za usingizi. Ameenda Dar es Salaam kila nyumba ya maombi, ametembea kila mahali. Lakini kwa kufundisha tu nikihubiri sijamwekea mkono. Anasema ulitamka tu, kuna mtu hajawahi kulala atalala. Mimi sijamuona huyo mtu, lakini nilitamka. Amen. Baada ya mahubiri kama haya ninayofundisha, ameenda lodge, generator hailii. Saa 2 usiku baada ya chakula na mama yake akalala. Akasema nimelala. Tukashangaa. Okay, miaka 4, unajua miaka 4 mingi usingizi ni kitu kibaya. Yaani ukikosa hata masaa 4 kule ndani kitandani kwako mwenyewe unahangaika. Sasa mtu anakuambia hajafunga macho miaka 4. Katibiwa Muhimbili, Bugando, kapelekwa kwenye maombi imeshindikana. Ameuza ng'ombe zote na mali zake zote apate uponyaji. Kapona bila kuwekewa mkono. Mimi naamini hivi. Kuna vitu unaweza vikawa ukisikia tu tatizo linahama. Tunaelewana eh? Kuna vitu vingine vinahama hata bila kuombewa. Na mimi naamini aliyo Karagwe amenipigia simu, anasema nimeingia nyumbani kwangu, ninalala, ninafanya shughuli zangu. Na hata jana ameniandikia message. Amefurahia sana kwamba Mungu amemponya. Na mama yake ana amani nyingi. Na mimi nataka iwe hivi. Hata kama nitakuombea, kubaliana na mimi kama nilivyofundisha. Wewe sio kama wao. Wewe hautapitia matatizo. Wewe hautaonewa tena. Sema amen, amen. Na huo ugonjwa sio wa kwako. Na umaskini sio, na mtu yoyote anayekutafuta kwa uchawi, kama ukielewa hii lugha tu, huyo mtu amejitangazia kifo chake mwenyewe. Maana Biblia inasema atakaye kulaani amelaaniwa. Kwa hiyo anaposema wewe ufe, atakufa yeye. Tunaelewana eh? Ameweka mkono mmoja kifuani, sema Bwana Yesu, kuanzia leo katika maisha yangu sitapitia vita vya mwili wala vya rohoni. Nimeshatambua kwa hakika mimi ni mshindi na zaidi ya kushinda katika ulimwengu wa mwili na katika ulimwengu wa roho. Pepo wote, nguvu za uchawi, magonjwa ya laana hayapo ndani yangu. Nimekombolewa, nimewekwa huru kwa kupigwa kwa Yesu. Mimi nimeponywa katika jina la Yesu. Hebu tulia, ninaenda kuweka mikono juu yenu katika jina la Yesu Kristo. Asante kwa ajili ya nyumba hii. Asante kwa ajili ya mwanamke. Asante Roho Mtakatifu kwa ajili ya uponyaji. Asante kwa uponyaji wa mama huyu na nyumba yake na watoto wake. Asante. Nikikuwekea mikono karudi ukae. Nikishakuwekea mkono urudi ukae. Katika jina la Yesu. Hakutakuwepo na vita katika maisha yako wala jaribu la mwili wako tena. Katika jina la Yesu Kristo hutapitia vita vyovyote. Hautaonewa na adui yoyote. Jina la Yesu Kristo. Tangu sasa hakuna mauti itakayekuweza, Hakuna vita vya dunia, hakuna uchawi katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu umefunguliwa kutoka pale katika kifungo, umewekwa huru katika jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo umefunguliwa na kuwekwa huru katika jina la Yesu Kristo, umefunguliwa na kuwekwa huru katika jina la Yesu Kristo. Hakuna adui atakayekuonea kwa jina la Yesu. Kila dhiki na taabu hazitakaa juu yako, laana hazitakupiga tena, midomo ya wanadamu haitakutesa, nguvu za giza hazitakuonea katika jina la Yesu Kristo. Ninatangaza wokovu wako, ninatangaza neema yako kwa jina la Yesu wa Nazareti. Natangaza uponyaji wako, natangaza afya yako, natangaza neema yako, natangaza baraka zako kwa jina la Yesu Kristo. Neema ya Mungu juu yako kwa jina la Yesu Kristo. Neema ya Mungu katika jina la Yesu. Neema ya Mungu katika jina la Yesu. Neema ya Mungu katika jina la Yesu. Hautaonewa na aina yoyote ya roho, hautaonewa na aina yoyote ya magonjwa, hautaonewa na aina yoyote ya mashambulizi ya kigiza kwa jina la Yesu Kristo. Natangaza wokovu wako, natangaza uponyaji wako, natangaza afya yako, natangaza neema yako, ukafanikiwe katika yote, ukafike na kushika na kutawala katika jina la Yesu Kristo. Neema ya Mungu ikaonekane kwako, vipawa vya Mungu vionekane kwako, miujiza ikatokee kwako, uzima ukakae kwako kwa jina la Yesu Kristo. Usiteswe na eneo lolote la rohoni wala la mwilini katika jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo. Simama pale ulipo. Simama pale ulipo. Sema asante Yesu.
Asante Yesu.
Sema asante Yesu.
Asante.
Sema nimebarikiwa nitokapo.
Kiwa ndugu yangu, nimebarikiwa nitokapo.
Nimeshinda katika mambo yote na zaidi ya kushinda.
Nimeshinda katika mambo yote na zaidi ya kushinda.
Hakuna atakayesimama katika njia zangu za afya wala za mafanikio.
Hakuna atakayesimama katika njia zangu za
Magonjwa hayatakaa, kuonewa hakutakaa, kunyang'anywa haki haitakaa ndani ya nyumba yangu. Malaika wa Bwana watapanda na kushuka wakinitumikia katika mambo yote, katika jina la Yesu. Piga kelele kwa jina la Yesu. Amen. Pigia Yesu makofi na vigelegele.